Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dar es Salaam imefiwa na mpenzi wake mwenzetu ambaye tumeishi naye kwa wema sana, na hudhuri hii yatosha kukuonyesha kwamba alikuwa ni mpenzi wa watu na alikuwa ni mja mwema, sisi tunamshuhudilia hivyo. Ila ningekuomba kwa sababu muda umesonga sana, kwanza nikushukuru kwa niaba ya familia kwa kuweza kupata fursa ya kushirikiana nasi katika maziko haya, lakini pia niwashukuruni nyote ambao mlihudhuria katika msiba huu. Sasa kwa kuwa wakati umesonga sana, basi nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kutupa salamu zake na kusema kidogo. Karibu Mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Shehe wetu wa mkoa, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, wafiwa, nimeona watoto hapa, ili pia najua na mke wake, ndugu na jamaa, Mheshimiwa Mwinyi, waziri wa ulinzi, Mheshimiwa Ulega, naibu waziri wa kilimo, Mheshimiwa wabunge wenzangu na wote ambao tuko hapa. Sisi kama serikali tunapokea msiba huu kwa huzuni kubwa. Nilikuwa nazungumza mchana na Waislamu pale Magomeni. Sisi kila tunapoona viongozi tunapata faraja, lakini tunapopoteza kiongozi tunapata huzuni pia. Huu ni msiba mkubwa. Marehemu ana historia nzuri sana kwa Uislamu. Marehemu amewasaidia wengi sana kuingia kwenye dini, lakini amewasaidia hata wasiokuwa na uwezo kuwaongezea uwezo. Msiba huu ni mkubwa kwetu sote tulioko hapa, na hata umati ulioko hapa ni ushahidi mkubwa. Tunalo jukumu moja kubwa, kwanza kumwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu ampokee, apokee na roho yake aiweke mahala pema peponi, amin. Lakini mbili, tuwape faraja mke na watoto hawa ili wasibaki wapweke wakimfikiria baba. Tukae nao, tuwatie moyo, na sisi tuendelee kushirikiana nao. Sisi upande wa serikali tuwaombe tu viongozi wa dini wengine. Marehemu kwa historia yake na mambo mema aliyoyatenda kutoka kwenye msikiti wake na jamii iliyomzunguka na hata wale waliokuwa wanapata shida ya kuwasaidia, ni jambo jema na sisi tukaiga. Hatuna njia nyingine ya kumuenzi marehemu, ni hiyo, kufanya matendo aliyokuwa anayatenda ili wale waliokuwa wananufaika wasione pengo kubwa. Tuwe nao karibu, tuendelee kumswalia ndugu yetu. Hapa tumekuja leo, lakini lazima turudi tena wakati mwingine kuja kuomba, kuandaa dua, tuende. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu amemuita mja wake, sisi tukiwa tunatamani kuendelea naye. Sina maneno mengi, ningetaka niwahakikishie kwamba serikali tuko pamoja na viongozi wote wa dini, na wala msisite kutujulisha pale mnapopatwa na jambo jema na yasiyokuwa mema pia, ili tushirikiane kwa namna moja au nyingine. Mimi niendelee kuwapa pole watoto marehemu. Tutakabidhi pole yangu shilingi milioni 1 kwao. Si kwamba chochote, lakini basi kuonyesha tu kwamba nawiwa pia shida ambayo wanaipata sasa kwa kuondokewa na baba, kaka, mjomba na kiongozi wetu wa dini. Asante sana, asante sana.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا أنت تعلم مراد المريدين وأنت قاضي حاجات السائلين، وأنت تعرف ضمائر الصامتين، وأنت تقبل عذر التائبين، وأنت لا تصلح عمل المفسدين. اللهم فرج كرب عن المكروبين، وأد الديون كلها عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر له وارحمه، وجزه بالإحسان إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Mabwana, tunaomba hapa tuweke njia ili
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati umekuwa finyu sana, lakini nimetumwa na wazee wenzangu kwa niaba ya watu wa Msasani hasa. Nimeambiwa nikueleze kwamba wewe kuja kwako hapa leo umeweka historia mpya kwamba waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania.
Tulie, mtengeneze njia. Haya, muridi mnaitwa huku. Muridi njoni, mzunguke kaburi, mcheze mtakavyo na bendera.
Manara kwenye kitabu yake ya Al-Ahari ya watu wa kheri, Alhamisi ijayo saa 2 baada ya Isha, wale wa magharibi watatokea huku, wapenzi Tabarukuni na Yasini, safieni Sultani Mukaba. Huu mchango wa Mheshimiwa na mchango wetu wewe ndugu yako tunakushukuru sana. Watu wa sogeeni kwenye mastari, mmezunguka kiasi mlichojaaliwa. Sogeeni watu wa Muridi, naomba wazee wetu sasa sogeni ili tupate kutabaruku na sisi. Mzee Msole, wewe ni mzuri kwa Sheikh Abdurrahman Al-Makole. Jamani, huyo kuna muridi wa Tabahari ambaye ana udhuru basi ruksa, watu wa muridi maiki hapa. Inuka uelekee maiki kwa maarifa. Sogea, sogea, wewe.